Kila mtu kuna mahali upo. Ninavyoongea hivi, kuna majira uko nayo sasa hivi.
Mm. Mm.
Everyone, kuna majira yamekuvaa kama blanketi, yanakwambia wewe ni wangu, yanakwambia you will never leave me.
Mm. Mm. Mm.
Umefanya ndoa na hayo majira, yana agano na wewe hayo majira, yamekuvika pete hayo majira, yanakuita wewe ni wa kwangu, hayapendi uyaache.
Mm. Mm.
Yanakwambia huko unakokwenda hakuna tumaini, yanakwambia angalia hilo jangwa, yanakwambia iangalie hiyo bahari, wengi wamefia kwenye hiyo bahari, yanakwambia hivyo kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Yesu anakuambia kwamba na tuvuke mpaka nini?
Mm.
Ng'ambo. Simple. Anakwambia my son, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Jesus.
Bayala na saleba. Unakuwa unaelewa kwamba ahead of me there is Canaan.
Mm.
But before Canaan kuna jangwa. Wana wa Israel, when God intervened in that house of bondage in Egypt, the Bible says, anasema hivi, nimesikia sauti ya vilio vya watu wangu, nami nimekuja kuwatoa katika nyumba ya utumwa, niwapeleke katika nchi iliyojaa nini?
Mm. Mm.
Maziwa na asali.
Lord.
Kwani Mungu aliwaambia kwamba kuna jangwa?
No.
God hide the second part of your life. Mungu huficha kituo cha pili cha maisha yako.
Mm.
Ili ufanikiwe kuna vituo vitatu. Majira ya kwanza, kituo cha pili kinaitwa jangwa, na majira ya pili.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu sana kuliko ngapi?
Ni mkuu wa kwanza.
Wa kwanza. Lakini namba mbili hajaitaja.
Mm.
Ili uingie a new season lazima upitie jangwani.
Mm.
Lazima ukubali kupoteza some stuffs. Kuna watu majira mapya yamekusubiria mpaka uresign hiyo kazi. Naongea na wewe mwanamke unanitazama. Mungu anasema you will never enter that new season until you have resigned that job.
Mm.
Kuna bilionea mmoja hautakuja kuingia kwenye majira mapya ya ubilionea mpaka umeresign hiyo kazi. Hapo wanapokupa 200,000 kwa wiki.
Mm.
Kuna mtumishi hutaingia majira mapya mpaka umeandika barua ya kuresign hapo kwenye hiyo parish ya FPCT.
Mm.
Kuna nabii mmoja hutatumiwa na Mungu mpaka umewaaga wazee wa kanisa, mimi sio mchungaji.
Mm.
Na inagharimu maamuzi magumu ya kitofauti na watu wote na kupigwa almost na all people.
Magumu. Mm.
Kuna mtu mmoja hutaingia majira mapya mpaka siku umetoka nyumbani kwenu, umemwaga baba na mama, unamwambia naenda kutafuta maisha wapi, sijui niendako.
Mm.
Unaambia ninaondoka. Unachukua na kirasketi chako hivyo na vindala vyako, unaambia ninakwenda kutafuta maisha.
Mm.
Wewe endelea kujiweka kwenye nyumba ya baba, endelea hapo kuwa kwa wewe baba mzazi. Eti tunamwambia kwamba baba, naomba dawa ya meno asubuhi, naomba dawa ya meno.
Mm.
I'm telling you, turn around will never take place until umetoka kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, uende mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha, na huko nitakubariki.
Mm. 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 Yes.
So when Abraham was leaving this house, he was shifting a season.
Mm.
Ile nchi ya Ukaldayo ilikuwa imedefine aina fulani ya majira. Nchi aliyokuwa anakwenda ilikuwa pia ina define aina fulani ya majira.
Mm.
Soma Biblia in the book of Hebrew. Kumbuka andiko letu usisahau lile pale.
Yes, sir.
Kitabu cha Ibrania ngapi? 11 mstari wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa, alifanyaje? Aliitika. So tunaona ya kwamba before hujaingia katika majira mapya, God has this tendency of calling people into a new season.
Mm.
Abraham was called by God into a new season.
Mm. Yes.
Jesus aliongozwa na Roho nyikani kabla hajaona majira mapya.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisome pale mtu wa Mungu. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika. Ehe, afanyaje?
Waebrania.
Haya la na na na. Huyu mtu yuko roho anasema natoa talaka kwa majira yote ya kale kwa jina la Yesu.
Palakadabas. Lebora bada bada bara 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 kazede jalaga de bara bara ba.
What a revelation. Kumbe unapaswa kutoa nini? Taraka kwa majira yaliyokung'ang'ania kwamba you are mine. Toa taraka. Okay, can I ask you something?
Oh yes.
Ni kitu gani umekifanya weird? Kitu gani, maamuzi gani magumu yafanya ili uingie kwenye majira mapya? Tell me.
Huu ni mwezi wa 8. Tunafurahia majira mapya, majira mapya. Ni aina gani ya maamuzi magumu? Sacrifice gani? Umeacha nini? Kumbuka, wanaoyaona majira mapya, they have something behind they have left. Wana historia kuacha kitu before they step into a new season. Mtu wa Mungu, you are very slow.
Yes, Waebrania that.
11:8.
Sa 11:8 nasema.
Show me a sign and token that you have left behind before being crowned with a new season.
Inasema kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi.
Umesikia? Majira mapya ndio urithi wetu, ila kuna mahali tunakuwepo. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika ili afanyeje?
Kuwa urithi.
Rudia tena, rudia tena, nenda taratibu.
Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika
Aliitika. Namba moja, alipoitwa hakukataa. Aliitika. Now I'm here to tell you a new season is calling. Will you accept? Majira mapya nakuita, je, utaitika? Aliitika, afanyeje?
atoke aende.
Now, hatua baada ya kuitika ni kutoka. Ni kutoka.
Ni kutoka
Atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa nini?
urithi,
Urithi. Akatoka asijue aendako.
asijue aendako.
Wengi mnasubiri kutoka eti mpaka mnajua mnaenda wapi. You will waste time. The dealings of God in our lives, huwa tunatoka sometimes hatujui kesho itakuwaje.
Oh my God. Oh my God.
Unachukua mikoba yako mgongoni, huna tumaini. Yakobo alitoka akiwa na fimbo. The time anakwenda kwa mjomba wake nani? Labani. Hakuwa na ng'ombe. Alikuwa na fimbo, msoma Biblia. Akafika Betheli amelala akiwa na fimbo tu, na akaapa akasema, Bwana, ikiwa utanifanikisha katika njia yangu, nikarudi njia hii nikiwa nimefanikiwa. Akatoa nadhiri kwa Mungu akiwa hana pesa, hana chochote, na alikuwa anaenda asijue aendako.
Aendako.
This has been the path of the righteousness.
Off.
Watu wote wenye haki wamepitia njia kama hizi ili kupokea majira mapya. There's a price to pay before you receive a new season. Wote walioingia katika majira mapya wana signs and token. Wanakuambia, do you see this? Anakuambia, I left this before I became this. Ni kitu gani you are leaving behind before God has to accredit you with a new season?
What? Hallelujah.
What is that? Unasema ni bahati nasibu. Kamuulize Elisha, kabla ya majira mapya ya kuwa nabii wa taifa zima, aliacha jozi 12 za ng'ombe. The Bible says kwamba alipotupiwa vazi la kwanza na Eliya, akaacha jozi 12 za ng'ombe, akamwaga mama yake na baba yake, akawabusu kwa machozi, akaanza kuambatana Eliya for many years before hajapokea vazi la pili. Msiojua, Eliya alimtupia Elisha mavazi mara ngapi?
Mara mbili.
Vazi la kwanza lilikuwa la kuacha vyote, na vazi la pili lilikuwa la kutangaza now you are in a new season. So kumbe mimi naweza nikahubiri, si ndio? Ila mtu akagoma kutoka kwenye majira. Huwezi ukalazimishwa kuyaacha majira. Hakuna atakaye kushika mkono kukutoa kwenye majira ulionayo. You are the one in charge of any new kind of a season in your life.
Responsible. Oh. Oh yes, my Father.
There shall never be anyone kukuvuta toka kwenye majira. You will hear the word of the Lord, lakini unapaswa wewe kuamua kutoka kwenye aina yote ya majira mabaya ulionayo. Kwa imani alipoitwa aliitika, si ndio? Biblia inasema hivyo.
Yes.
Atoke katika majira, sio atolewe, atoke.
Atoke. Personal responsibility.
Personal response. Issue ya kutoka kwenye majira sio ya mwingine, ni ya kwako binafsi. Unaamua kwamba natoka kwenye maisha ya dhambi, unaamua kwamba natoka kwenye maisha ya umaskini. Wewe unaamua kwamba nitakuwa nalala masaa mawili tu, acha niteseke leo kama mtumwa ili nije kuishi kama mfalme baadaye. Wewe, you are the author of your own life. Nobody is coming to help you. You are right there, you alone, to make strong decisions of your life.
This is Heavenly Image Manifest.
Impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.